Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kuelekea siku ya ubinadamu duniani leo tunamulika Gregory Akal ambaye changamoto alizoshuhudia kwenye jamii yake tangu utotoni zimemsukuma ajikite katika usaidizi wa kibinadamu.
Binafsi mimi nimetoka maeneo ya Turkana. Nikiwa mchanga nimeona baa la njaa na kiangazi ile iliua mifugo yetu, na hiyo ilinivutia sana kuelewa kwa nini kiangazi na umaskini iko mingi kwa jamii ya Waturkana.
Na leo mashinani tutapata ufafanuzi wa ibara ya 7 ya tamko la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi Agasti mwaka 2023, nami ni Lea Mushi. Ninakusihi tuwe sote hadi mwisho, lakini kwanza fursani yake Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo tarehe 15 Agosti ni miaka miwili tangu kundi la Taliban lilipotoa mamlaka kimabavu nchini Afghanistan, kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amewakumbusha Taliban kwamba Afghanistan kama taifa ina wajibu chini ya sheria za kimataifa kuheshimu, kudumisha na kukuza haki za watu wote bila ubaguzi. Naye mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women Sima Bahous amesema hali ya unyanyasaji wa wanawake nchini Afghanistan haikubaliki na inapaswa kukoma. Mfuko wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa wa elimu haiwezi kusubiri ECW kwa ajili ya elimu katika dharura na migogoro ya muda mrefu umezindua kampeni ya Afghan Girls Voices, yaani sauti za wasichana wa Afghanistan, ili kuinua hadi hatua ya kimataifa sauti za wasichana wadogo wa Afghanistan walionyimwa haki yao ya msingi ya elimu na kujifunza. Kampeni ya Afghan Girls Voices ina mkusanyiko wa nukuu za wasichana wa Afghanistan na vielelezo asili vya sanaa. ECW inawaalika wadau na umma kwa ujumla kusimama katika mshikamano na wasichana wa Afghanistan kwa kusambaza sauti za wasichana hawa kwenye mitandao ya kijamii kila siku kuanzia leo tarehe 15 Agosti, tarehe ambayo Taliban iliingia madarakani mwaka 2021, hadi tarehe 18 Septemba, ambapo ni miaka miwili iliyopita Taliban walitangaza rasmi marufuku kwa wasichana balehe kuhudhuria shule nchini humo. Na baada ya miezi minne ya vita nchini Sudani, viongozi wa takriban mashirika 12 ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa na wadau wao wanaohudumu nchini Sudan wametoa wito wa pamoja kukomeshwa mara moja kwa uhasama. Viongozi hao wamesema watu wa Sudan wanahitaji amani na upatikanaji wa usawa wa misaada ya kibinadamu, na jumuiya ya kimataifa lazima ijitokeze leo, ishiriki katika ngazi zote na kuchukua hatua ya kuirejesha Sudani kwenye mstari wa kumaliza vita. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye katika mashinani tutapata ufafanuzi wa ibara ya 7 ya tamko la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu inayosema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Tarehe 19 mwezi huu wa Agosti ni siku ya ubinadamu duniani, ikilenga kutambua watu wanaojitoa kwa moyo wao wote kusaidia wale walio na uhitaji. Miongoni mwa watu hao ni Gregory Akal, afisa huyu wa ubinadamu kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu UN OCHA. Eneo lake la kufanyia kazi ni kaskazini mwa Kenya, ambapo ukame, uhaba wa maji na njaa ni matatizo makubwa yaliyowazonga wakazi kila uchao. Gregory Akal mwenyewe ni Mturkana kutoka eneo hilo hilo la kaskazini mwa Kenya, hivyo kufanya kazi eneo hilo ni sawa na mcheza kwao. Je, kama mratibu wa misaada ya kibinadamu kwenye shirika la UN OCHA, siku yake huanza vipi? Hilo ndilo swali mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya aliloanza kumuuliza alipokutana naye mjini Nairobi nchini Kenya.
Asubuhi tukiamka huwa tunaenda kuchukua askari wenye wanatupatia escort kwenda Huko, na pia tunafanya kazi na waratibu wale wanafanya kazi na jamii. So tukitoka hapo tunaenda moja kwa moja, saa zingine huwa tunasafiri kilomita 300 kuwapata hawa waathiriwa wa janga la njaa. Hivyo ndio siku inaanza. So tukifika pale tunapatana na jamii hizo, tunaenda kuketi na hawa chini ya mti, tunaanza kuongea, kuwauliza shida yenye imewakumba, na wengi wao wanaongea kuwa shida ya chakula, shida ya maji, shida ya hospitali, na mashirika isiyo ya kiserikali pia wenye huwa tunaenda nao kuangazia hiyo shida, tunakuwa pamoja na wao, na wao ndio wanatuambia eneo fulani imeathirika vibaya, ndio tunapata kwenda kusikiza. Alafu baada ya kupata hiyo ripoti tunaleta kwa wenzetu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na pia zile shirika zingine zisizokuwa ya kiserikali, alafu wanapata kusaidia wahadhiriwa wa baa la njaa.
Mhm. Aghalabu mnawakuta akiwa katika hali gani? Kwa mfano wanawake, watoto, wale ambao wako hatarini zaidi kwa sababu ya njaa.
Kwa mfano sasa hapa Kenya tumekuwa na shida ya kiangazi kwa msimu karibu 5 bila mvua, na wenye wanahadhirika sana ni wanawake na watoto, sababu unapata jamii ya kuhamahama na wenye wanategemea sana mifugo, na mifugo mingi ilikufa. Kwa mfano hapa Kenya mifugo milioni 2.6 iliuliwa na kiangazi, na wenye bado wamebaki na mifugo huwa wamehama mbali na wamewacha wamama na watoto pale, na wengi wao hawana maji, hawana chakula. So ni msaada tu ile wanapata ndio inawafanya waendelee kuishi.
Binafsi, kipi kilikusukuma ukataka kufanya kazi hii ya kutoa usaidizi?
Binafsi mimi nimetoka maeneo ya Turkana. Nikiwa mchanga nimeona baa la njaa na kiangazi ile iliua mifugo yetu. Babangu karibu tulipoteza mifugo karibu 500, ng'ombe 500 kwa kiangazi. Na hiyo ilinivutia sana kuelewa kwa nini kiangazi na umaskini iko mingi kwa jamii ya Waturkana. Na tabia nchi sana sana imechangia kulingana na utafiti wangu, kwa sababu baada hapo mimi nilipata kwenda kufanya utafiti ya kuelewa kwa nini jamii yangu haswa ya Waturkana ni mmoja wao ya jamii wenye maskini Kenya, ile hali wako na rasilimali mingi, na ikaonekana kuwa kwa miaka 60 wamepata kukuwa na kiangazi karibu 35. Na kwa sababu ya hizo kiangazi mingi, wao hawajapata muda ya kurecover kutoka kwa hiyo kiangazi. So wanaendelea kila mwaka wanakuwa na kiangazi. Kama sasa saa hizi tumekuwa na kiangazi kwa muda wa miaka 3 hivi Kenya. Na mifugo mingi ilikufa yenye nimekuwa nimekuambia ya kuwa mifugo milioni 2.6 imekufa. Na watu karibu milioni 6.4 wanahitaji usaidizi hapa Kenya. Na kama waratibu wa kutoa usaidizi wa kibinadamu tumepata kusaidia watu milioni 1.7 hapa Kenya. Na tunashukuru sana kwa sababu wenye wamekuwa wakisaidia ni wale watu kutoka kwa hizo majamii, kwa wale wanafanya kazi kwa mashirika ya isiyo ya serikali, kama pia shirika la Msalaba Mwekundu wamekuwa wakisaidia kupeana hii msaada, na hiyo ndio imefanya watu wengi wawe bado wako hai, kwa sababu kama hiyo ingekuwa tungekuwa tunaongea kwa watu fulani wamekufa kwa sababu ya baa la njaa.
Je, wakazi wenyewe wanaelewa mabadiliko ya tabia nchi na kwamba na wao pia wanahitaji labda kutafuta mbinu za kuhimili zile athari?
Watu wengi wanaelewa ya kuwa tabia nchi imekuwa mingi sana. Jamii kama ya Waturkana, Masai, Wasomali, Wasamburu, Warendile wamekuwa wakiathiriwa na kiangazi kwa muda, lakini wamekuwa wakiishi vizuri, wakijua vile wanaweza kuishi kwa Kiangazi moja hadi lingine. Lakini sasa tabia nchi imefanya viangazi imekuwa mingi sana, haiwapatii muda ya kurecover kutoka kwa hiyo kiangazi, na watu wengi pia wamepoteza mali yao kwa kiangazi. Kwa jamii mingi yenye tumefanya kazi nao, wamekuwa wakisema wanapendelea kama wangepata maji wanaweza kufanya kazi ya kunyunyizia mimea maji, lakini maji haswa ndio kitu kigumu sana, ndio imefanya wao wasifanye hiyo. Kama jamii moja kule Merti walikuwa wanatuelezea, wamama walikuwa wanatuambia wakipata tu maji wanaweza kulima chakula ili wajisaidia nayo kuliko kutegemea mifugo, sababu mifugo inauliwa na kiangazi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya na Heko Gregory Akal kwa jukumu hilo. Na sasa ni mashinani, tukielekea kilele cha miaka 75 ya tamko la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu Disemba 10 mwaka huu. Tupate ufafanuzi wa ibara ya 7 na anayetuchambulia ni Gertrude Jabele. Yeye ni wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, LHRC.
Binadamu wote sisi ni sawa na sheria zinatakiwa ziwe juu ya kila mtu. Hakuna mtu ambaye anatakiwa awe juu ya sheria, kwa maana kwamba aweze kuepuka nyundo za sheria, bali wote tunatakiwa tuwe sawa, awe maskini, awe tajiri, awe kiongozi, asiwe kiongozi, awe mwenye elimu, asiwe mwenye elimu, awe ana rangi nyeusi au rangi nyeupe, awe anatoka sijui wapi au wapi, wote tunatakiwa tuwe sawa mbele ya sheria. Ukiangalia pia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua usawa mbele ya sheria na kwamba watu wote tunatakiwa tuwe sawa mbele ya sheria na hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria au hakuna mtu ambaye yuko chini ya sheria, bali wote tuko sawa mbele ya sheria. Na hii inatukumbusha kutambua kwamba masuala ya haki za binadamu ni masuala ya usawa, na wote kama binadamu tuna haki sawa, na hakuna ambaye anatakiwa atendewe tofauti na mwingine kwa sababu ya hali yake tofauti. Kwa hiyo hii ibara ya 7 ni ibara ya muhimu sana kwenye jamii yetu, japo ni kitu ambacho hakitekelezwi mara nyingi. Ukiangalia nchi nyingi, hata viongozi wa nchi wanakuwa juu ya sheria, kwani mambo mengi wanakuwa wanafanya na hawachukulii hatua kulingana na mtu ambaye ni wa sehemu ya chini. Lakini ukiangalia hasa masuala ya mikono ya sheria yanawaathiri zaidi watu wasio na kitu, watu wasio na uelewa. Kwa mfano ukiangalia kwenye sheria za Tanzania tunasema kutokujua sheria haikuondolei nani hatia kwenye kosa lolote lile, lakini kuna watu wengi ambao hawaelewi na wanakuwa wanafanya vitu bila kuelewa. Lakini ukiangalia kuna makosa mengi yanayofanywa na watu ambao wana nafasi kwenye jamii, whether za uongozi au za utajiri, ambazo wanafanya inapelekea hatia inaangukia kwa watu ambao hawana kitu chochote. Kwa hiyo ukiangalia kama ibara ya 7 ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu itatekelezwa ipasavyo, itahakikisha kwamba binadamu wote wanakuwa sawa mbele ya sheria na kila mtu anachukuliwa hatua kulingana na kitu alichofanya na sio kulingana na hali yake katika jamii.
Shukran sana Gertrude Biabene, na kwa ufafanuzi huo basi nami ndio nafikia tamati ya jarida letu hii leo. Tukutane tena Alhamisi kesho kutwa kwa mada nyingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org kwa taarifa mbalimbali. Vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter ama X HabarizaUN, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ya kutaka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.